Tunasema kwamba kwa kawaida tukiwa tunaishi nyumbani kwetu, vyombo vikichafuka huwa tunaviosha na sabuni, lakini kamwe tumbo lako likichafuka huwezi ukaliosha kwa sabuni. Kuna mwanafalsafa mmoja ambaye anaitwa Aristotle, yeye aliwahi kupostulate kwamba the function of an eye is to see, the function of a knife is to cut, but for human being is a rational animal whose main function is to reason. Kwa majina naitwa Hosea Justini Simogope. Katika siku hii ya leo nilikuwa napenda kuongelea vikwazo vikuu vinne ambavyo vitakufanya usiweze kufikia ndoto yako au usiweze kufikia ile kazi au ndoto ambayo umeandikiwa kuja kuifanya hapa duniani. Kwa hiyo nikianza na kikwazo cha kwanza, tunasema malezi. Kadri tunavyokuwa tunalelewa tokea tunapokuwa wadogo, huwa tunakuwa tunalishwa au tunaambiwa kwamba ukitaka kufanya kazi fulani hauwezi, ukitaka kufanya kazi fulani kwako wewe haiwezekani. Sasa siku zote sumu ni sumu, hata kama ikifungwa katika karatasi nzuri. Kwa hiyo utakuta kwamba tunakuwa tunalishwa sumu ile inaendelea kututafuna kadri tunavyokuwa tunakuwa, kwamba tunaamini kwamba hatuwezi kufanya kazi fulani ambazo ni kubwa. Tunavyoendelea kuwa katika mtazamo huo utakuta kwamba tunafikia pointi ambapo zile ndoto zetu au dream zetu zinafikia pointi tunakuwa kama tumezizika, lakini sio kwamba tumezizika, ila zinakuwepo. Na tunafikia pointi tunapoteza matumaini, tunakata tamaa na tunakuwa vile vile tuna hofu. Lakini dream zetu tunakuwa hatujazizika, zinapotea tu, lakini sio kwamba hazipo, bado zipo, ila tumezizika ndani kabisa ya nafsi zetu. Mchango mkubwa sana katika kukufanya wewe uweze kuachieve your dream. Kwenu ulivyolelewa, mazingira yalikuwaje, wazazi wako walikushawishi vipi, ina mchango mkubwa sana katika kufikia dream yako ambao unaifikiria. Kikwazo cha pili tunaongelea love. Nikiongelea love naongelea upendo. Upendo ni kitu ambacho kinaweza vile vile ni kikwazo kimojawapo ambacho kinakufanya wewe usiweze kufikia ile ndoto yako ambayo umetakiwa kuifikia. Upendo unatokea kwa aina gani? Utakuta kwamba tunajua kazi yetu, tumeshajua kazi zetu au ndoto zetu ambazo tunatakiwa tuzifikie, lakini tunakuwa tunahofia kuwaumiza au kuwahuzunisha wale ambao tunawapenda au wale ambao wanatuzunguka, kwa kuacha yote, kuwaacha wenyewe na kwenda kufuata barabara ya ile ndoto yetu. Kwa hiyo upendo ni kitu kizuri, lakini upendo wa kweli usitufanye sisi tukashindwa kufikia.
Yetu ambao tunahitaji kuyafikia.
Upendo wa kweli usituzuie sisi kufikia malengo yetu, ila upendo wa kweli uwe ni kitu ambacho kitatufanya sisi kitufikishe kule tunapohitaji kufika kwenye ndoto zetu. Tuwe tuna idea kwamba upendo ni kitu ambacho kitafuata baadaye, ila cha msingi tu focus na tufuate ile kazi yetu. Lakini uhalisia wa kweli upo hivi, wale ambao wanatupenda kweli kamwe watatushawishi tuweze kufikia zile ndoto zetu, na vile vile watatupa moyo wa kupambana zaidi na zaidi tuweze kufikia zile ndoto zetu. Na wale ambao wanatupenda kweli watatushawishi siku zote, au siku zote watakuwa ni watu ambao wanatupa maneno ya kutuambia kwamba endelea kupambana ili uweze kufikia ile ndoto yako. Kwa hiyo upendo ni kikwazo ambacho kimefanya tuweze kufikia ndoto zetu. Pointi ya tatu, hofu ya kushindwa. Wale ambao tumeshajua andikiwa, dream zetu ni zipi ambazo tumeandikiwa, utakuta kwamba huwa tunapata mateso sana.
Zetu ni zipi tulizo
Tunapata mateso sana kwa sababu kamwe hatuwezi kurudi nyuma kwenye yale maisha ambayo ya zamani. Na kamwe hata mimi naweza kusema kwamba kamwe siwezi nikarudi maisha ya zamani kwa namna yoyote ile. Kwa hata sisi wale ambao tunakuwa tumeshajua ndoto zetu au kazi zetu ni zipi, tunakuwa tunapata mateso sana kwa sababu hatuwezi hatufikirii kurudi nyuma, hatufikirii kurudia maisha ya zamani. Kwa njia yoyote ile siwezi Hatuwezi tukafikiria kurudi nyuma. Lakini tunakuja kujua kwamba wale ambao wameshajua zile kazi zao au ndoto zao, siku zote wanakuja kugundua pointi kwamba kuifuata ndoto yako, kuifuata njia ya kazi yako ulioandikiwa ni kitu ambacho sio rahisi ukilinganisha. Na tunasema kwamba kwa kawaida tukiwa tunaishi nyumbani kwetu, vyombo vikichafuka huwa tunaviosha na sabuni, lakini kamwe tumbo lako likichafuka huwezi ukaliosha kwa sabuni. Kuna mwanafalsafa mmoja ambaye anaitwa Aristotle, yeye aliwahi kupostulate kwamba the function of an eye is to see, the function of a knife is to cut, but for human being is a rational animal whose main function is to reason. Kwa majina naitwa Hosea Justini Simogope. Katika siku hii ya leo nilikuwa napenda kuongelea vikwazo vikuu vinne ambavyo vitakufanya usiweze kufikia ndoto yako, kazi au ndoto ambayo umeandikiwa kuja kuifanya hapa duniani. Kwa hiyo nikianza na kikwazo cha kwanza, tunasema malezi. Malezi, kadri tunavyokuwa tunalewa tokea tunavyokuwa wadogo, huwa tunakuwa tunalishwa au tunaambiwa kwamba ukitaka kufanya kazi fulani hauwezi, ukitaka kufanya kazi fulani kwako wewe haiwezekani. Sasa siku zote sumu ni sumu, hata kama ikifungwa katika karatasi nzuri. Kwa hiyo utakuta kwamba tunakuwa tunalishwa sumu ile inaendelea kututafuna kadri tunavyokuwa tunakuwa, kwamba tunaamini kwamba hatuwezi kufanya kazi fulani ambazo ni kubwa. Tunavyoendelea kuwa katika mtazamo huo utakuta kwamba tunafikia pointi ambapo zile ndoto zetu au dream zetu zinafikia pointi tunakuwa kama tumezizika, lakini sio kwamba tumezika, ila zinakuwepo. Na tunafikia pointi tunapoteza matumaini, tunakata tamaa na tunakuwa vile vile tuna hofu, lakini dream zetu tunakuwa hatujazizika, zinapotea tu, lakini sio kwamba hazipo, bado zipo ndani kabisa ya nafsi zetu. Kwa hiyo malezi yana mchango mkubwa sana katika kukufanya wewe uweze kuachieve your dream. Kwenu ulivyolelewa, mazingira yalikuwaje, wazazi wako walikushawishi vipi, ina mchango mkubwa sana katika kufikia dream yako ambao unaifikiria. Kikwazo cha pili tunaongelea love. Nikiongelea love naongelea upendo. Upendo ni kitu ambacho kinaweza vile vile ni kikwazo kimojawapo ambacho kinakufanya wewe usiweze kufikia ile ndoto yako ambayo umetakiwa kuifikia. Upendo unatokea kwa aina gani? Utakuta kwamba tunajua kazi yetu, tumeshajua kazi zetu fikie, lakini tunakuwa tunahofia kuwaumiza au kuwahuzunisha wale ambao tunawapenda au wale ambao wanatuzunguka, kwa kuacha yote, kuwaacha wenyewe na kwenda kufuata barabara ya ile ndoto yetu. Kwa hiyo upendo ni kitu kizuri, lakini upendo wa kweli usitufanye sisi tukashindwa kufikia malengo yetu ambayo tunahitaji kuyafikia